Sitabaki kama nilivyo. Hii Bwana ni mwanzo, ninatembea mimi, ninapita tu mahali hapa nilipo, ninapita tu hapa, si mahali pangu. Yeah, haleluya! Yote alikwisha Golgotha. Futa machozi yako, Yesu alikwisha ona huzuni yako, ameiona, kaigongomelea pale msalabani, kasema yatosha, watu wangu kulala njaa, watu wangu kuteseka, nimechoka. Nafata funguo, akaviteka kwa shetani, kavileta. Anaangalia miongoni mwenu ni nani akabidhi zile funguo jioni ya leo, ili uweze kujifungulia mwenyewe, maana uko nyumbani pa Bwana na kuchukua magunia kiasi unayotaka na kuchukua pesa kiasi unachotaka, maana funguo ziko mikononi mwako. Haleluya, kanisa la Bwana. Mathayo inasemaje? 27 mstari ule, sura 27 mstari ule wa 26. Hebu nisomee haraka haraka, twende tukamwombe Mungu. Twende tukamwombe Mungu. Ni saa ya Bwana majeshi ameona kilio chako. Ni jioni ambayo tunaenda kumwambia Bwana. Saa nyingine nilikuwa nimefunikwa macho, lakini ninatambua kazi uliyofanya msalabani, sitabaki kama nilivyo. Inasemaje Mathayo hiyo?
27:26.
Ndio.
Ndipo akawafungulia Baraba.
Sikiliza, Yesu wakati anatamani ili aweze kuwatoa watu kwenye mateso yake, maandiko yananiambia ya kwamba watu wakaanza kupiga mahesabu, wakaanza kusosana, sema nani tumfungulie? Kulikuwepo na Baraba alikuwa amefungwa. Najua na wewe ulikuwa umefungwa, ulikuwa kwenye mateso, umefungwa kwenye dhambi, umefungwa kwenye umasikini, lakini Yesu anasema mfungulie yule aliyekuwa amefungwa, mimi mwenyewe mnifunge. Na ndipo alipofunguliwa yeye, alipofunguliwa Baraba, Yesu mwenyewe akaingia gerezani, akaingia kwenye kifungo kile. Wewe sio masikini tena, ulikuwa umefungwa na masikini, lakini Yesu akasema mpeni Baraba ili mimi mnifunge kwenye masikini yule, lakini huyu mtu hana hatia, aende zake amiliki magari, aende zake amiliki Prado, aende zake amiliki majengo, aende zake amiliki magorofa. Ramashantokoribosaka. Yesu amekwisha kufungwa kwa ajili yako. Machozi ya nini? Umetoka kwenye kifungo chako. Mwanaume Yesu amebeba ile adhabu yako, yuko gerezani ili wewe utoke kwenye kifungo cha kulia na masikini, cha kulia na mateso. Yesu akafungwa mwenyewe, Baraba akafunguliwa. Wewe ni Baraba ambaye umefunguliwa, wewe ni Baraba uliyefunguliwa. Yesu yuko amefungwa kwenye gereza lile. Hebu ongeza makofi kwa Yesu mwanaume, haleluya. Akafungwa, akasema Baraba mfungulie. Mimi ni Baraba nilifunguliwa, wewe ni Baraba ulifunguliwa, lakini Yesu akafungwa kwenye kifungo kile cha mateso ili wewe usiteseke tena. Ukiamini ongeza makofi kwa Yesu yenye nguvu. Machozi ya nini? Hauko kwenye kifungo, kifungo kimeshafunguliwa. Pengine hujui tu. Mchungaji aliongea akasema, unajua ng'ombe anapokuwa amezoezwa kufungwa mguuni, wakiondoa ile kamba, anajua tu ya kwamba pengine na kamba alipo, kwa sababu ameshazoea. Mimi nilikuwa napenda kukamua ng'ombe, kukamua maziwa. Sasa ukimfunga, ukiendelea kunafunga kila siku, yule ng'ombe anazoea. Siku nyingine hata kama hauna nini, hauna kamba, utakuja na kafimbo, unakaweka tu kwenye mguu kidogo, kiweka unaona anasimama mwenyewe anatulia, anasema tayari tena kamba nimefungwa, sitatoka. Kumbe kamba haipo, unakamua maziwa, unakamua maziwa, unatoka, halafu unampiga nenda, ametulia pale. Saa nyingine unahujui ya kwamba kamba limeshatoka kwa sababu ulikuwa umefungwa, Baraba ukafunguliwa, na wewe bado uko huko pale pale. Wewe Baraba toka, Yesu anaingia afungwe mwenyewe, wewe utoka kwenye hilo gereza. Haleluya! Toka kwenye hilo gereza, si saa ya kwako. Kamba zimeshakatwa, minyororo imekatwa, imerejeshwa kwa Yesu mwanaume. Yesu ndo amefungwa, lakini wewe hauna kamba. Toka, ni saa ya kumiliki. Mwambie jirani yako ni saa ya kumiliki. Machozi ya nini? Kamba zimeshatoka, umefunguliwa na Yesu amebeba adhabu hiyo. Endelea msomaji.
Na baada ya kumpiga Yesu mijeledi,
Sikiliza, wakampiga mijeledi. Maana yake mateso ambayo uliokuwa nayo, uliokuwa unateswa, Yesu mwenyewe akibidi aanze kuteswa. Yesu akaanza kupigwa. Alipokuwa Yako. Inasemaje?
Wakamtoa ili asulubiwe.
Wakamtoa ili asulubiwe. Alistahili Baraba mateso, asulubiwe, lakini akasema no, no, sitaki Baraba asulubiwe, nataka mimi nisulubiwe ili niweze kumkomboa Baraba, aende zake kwa amani, amiliki pesa kwa amani, aishi kwa furaha hapa duniani. Inasemaje?
31.
Ndio.
Walipokwisha kumdhihaki,
Wakaanza kumsiaki. Walipokwisha kumsiaki, najua umeshasiakiwa, wakakwambia umefuata mambo ya urokole, umeacha mambo ya kutafuta pesa, unaingia mambo ya wokovu. Watu wamekusiaki wakakuona ufai, wakakuona wewe hauna lolote lile, lakini Yesu mwenyewe alisiakiwa. Zile zihaki ulizokuwa unasiakiwa tayari zimeshafutika, hawatakusiaki tena. Watapiga magoti kwako wakikuamkia, wakikuita mbarikiwa, maana yupo aliyesiakiwa badala yako wewe. Ndio
wakalivua lile vazi.
wakamvua ile nguo, aibu wakamdhalilisha. Yamkini umedhalilishwa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Ulipoamua kusonga mbele injili ya Bwana, wakakudharau, ukadharauliwa, wakasema hufai chochote, wakasema wewe sio chochote, si kitu chema. Lakini Yesu akasema, inabidi mimi mnisiaki, ondoeni nafasi langu, mnisomee mnavyotaka kunisomea, lakini ninataka Baraba asisomewe, nataka Baraba wa Liamidati asisomewe, nataka Baraba wa Shinyanga asisomewe, nataka Baraba wa Kenya asisomewe, nataka